Kwa nafasi inayofuata. Karibu mheshimiwa.
Aya, shukran Madam Rose, na yangu nichukua nafasi hii kwanza kumshukuru His Grace the Eminent Bishop Maina ambaye ameteuliwa siku ya leo kuwa kiongozi wa kanisa hili ya Born Again Evangelism Church. Pia vile ningetaka pia kumshukuru na kumtambua Bishop Harrison ambaye pia vile vile ameweza kukamilisha hatima hii tangu alipochukua ushukani na kumkabidhi mamlaka ndugu yangu Bishop Maina. Bishop Maina ni rafiki yangu ya miaka mingi na tumekuwa naye jiji hii kwa muda mrefu, na siku ya leo ni siku ya kufana mno na ni siku ya ukumbusho kuona vile vile ukiwa na binti yako Reverend Esther, siku ya leo mumekabidhiwa cheti ya kuwakilisha kanisa hii mkisonga mbele. Na yangu ni kusema ni siku ya ukumbusho na ni siku imefana sana. Vile vile ningetambua the whole clergy na pia nitambue kiongozi ambaye ni People's Deputy President Riggy G. Pamoja naye Riggy G nitatambua viongozi wote, wabunge, mbunge mwenzangu Major Dong kutoka Ayobotore, na ningeweza kutambua hatima ya viongozi wengine wote wale wamechaguliwa na pia MCA wale wako hapa katika kalamu hii, na vile vile wale maaspiranti wote wako katika eneo hili. Ukinikubalia, ningeweza kutambua kwa haraka sana wale MCAs wale ambao ni aspirant wasimame, niwataje majina kwa sababu ya muda. Tafadhali aspirant wale wako hapa wa MCA tusimame, alafu nitataja majina, niko na majina yenu hapa. Tukitaka kutambua Jeff Mathai, Jeff Mathai yuko wapi? Inua mkono usalimiane kama uko hapo. Haya, nikitaka kumtambua Hamudi Maina, vile vile Mwenge wa Githurai 45, inua mkono uketi chini. Elizabeth Joki, Jiro Ward, inua mkono uketi chini. Vile vile DJ Bayan Kinuthia, Jiro Ward, inua mkono uketi chini. Nikitaka kumtambua Stephen Wabombe Kayole South, inua mkono. Na ningetaka pia kutambua Raymond Onyango haraka haraka kutoka Komorok Ward, asante sana. Kwa haraka sana ningetaka kutambua Kirimi Mwangoza Ruai Ward, asante sana. Igantias Mwai Mwiki Ward, Keti Stephen Duarte Kasalani Ward, Peter Githuka Mwiki Ward, Christine Danu Njiro Ward, Moses Kamene Kasalani Ward, vile vile Kenneth Ithuri Njiro Ward, asante sana. Ningetaka vile vile kutambua Monica Mwaura Odhero Rodhemeto, asante. Samuel Gethu, MCA Ruai, Western Jiro Ruai, Boniface Nyamo MP Kasalani, Pemo, nitakupa nafasi na mwenzako kidogo, subiri. Pia niko na mbunge mtarajiwa kutoka kule sehemu ya Embakasi West anayojulikana kama Chuma. Chuma, salimia watu hewani. Thank you very much. Niko na sasa, ingetaka saa hii kabla niite Peter Njau. Peter Njau, uko karibu? Peter Njau, takupatia nafasi ya dakika moja, na kabla niite hawa wabunge, karibu Peter Njau. Peter Njau, useme kitu, alafu nitawa introduce hawa wabunge watarajiwa wa Kasarani.
Thank you very much. The Father of the Nation, Archbishop Harrison, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na viongozi wote wamefika hapa. Sitaki kutumia time yangu. Mimi naitwa Peter Njau na mimi nashukuru sana. Mimi nimesimama kiti ya bunge huko Lari na nilikuwa nimesimama hapa Kasarani. Na nataka niwaambie hivi watu ya Kasarani, kwa sababu niliwaachia mjue mahali ya kuenda kanisani na kelele na mahali ya kuenda huko kwa barabara. Kama vile Mheshimiwa Gachagua alisema tupatie Ruto heshima tukiwa huko Karau, hata hapa tupatie Bishop heshima, si ni kweli? Kwa sababu ni siku yake, na kwa sababu baba yetu hakuagi namna hiyo, ni mzuri tukue hata sisi tunasimama viti. Wacha kutaka kushinda ukionekana na Gachagua sana, mumeonekana mpaka enda ground ukatafute kura. Hiyo ndio ile kitu tunafanya, si ni kweli? Hii mambo ya kufanya namna hii haistahili. Mahali umekaa na mimi sijakaa kwa kiti. Hii kitu yote event ni mimi nimetayarisha mimi mwenyewe, na hata kiti sijapata, nimekaa pale kwa jua niwapatie musaini. Na saa hii mutafanya mambo iende vile haistahili. Sitaki kusema mambo mingi. Mimi munikubalishe governor kuisimamisha komiti ambayo nilikuwa nasifanya naye hii kazi. Ni mzuri sana kuwasimamisha, si ni kweli? Kwa sababu mahali umekaa si ndio wamejipanga. Fanyeni mkono hivi, hatutafanya mambo mingi. Mko wapi? Inuka, inuka. Hata kama uko na kitambaa inuka. Inuka kabisa. Nataka kuwatambua ndio roho ya bishop ifurahie, kwa sababu sitaki muende mkisema hamujafanyiwa. Hao ndio wamepanga hii mambo yote. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Nimesema hii kazi ambayo tumefanya na mheshimiwa hapa Karish, Mungu akubariki sana, hata kama utapewa mahali ya kufanya. Wakati tulifika mwisho, Your Excellency, nilitafuta huyu jamaa na tukaleta matinga hapa, tukaleta kila kitu na hatukuitisha shilingi hata moja. Na ndio unaona umekaa vizuri Pemwa, hapo umekaa. Hapo umekaa kwa sababu na mimi nachomwa najua pale. Na huwezi nipatia nikae hapo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, tufuate mipango mizuri ile Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafanya. Ukijiaibisha hapa ati kama vile Bishop amesema, hii tu mambo tunajua ya kutafuta watu wa kupigia. Hizi ni vitu tumejua sisi. Na siasa ziko bado. Tutafanya siasa. Hiyo sio picha ya kuonyeshana kwa mheshimiwa wetu, si ni kweli? Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana sana na karibu sana hapa Ruai. Mimi sisimami hapa Kasarani, Pemwa nasimama huko. Niliwashinda hiyo siku ingine, sasa wacha nikashindane huko Lari. God bless you so much. Thank you.
Thank you very much. Mwenye gari KDN 148F na gari ingine KCK 602R, tafadhali mumefunga njia, mfungue njia wenye hizo magari. Na sasa wacha kabla niite watarajiwa mbunge nimtambue mgombea wa kiti wa Women Rep katika jiji ya Nairobi, Madam Margaret Omanga. Kuja dakika moja tu, dakika moja tu. Salimie. Just with 1 minute.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Gavana, naitwa Millicent Omanga. Mimi siitwi Margaret, lakini wengi wananijua kama Mama Miradi. Nasema congratulations Askofu.
Umetoka mbali. Mimi nilikujua na nilikuja kwako kule OTC 2017. Na umefika hapa, hii ni Mungu. Nasema congratulations na Mungu azidi kukutenda mema mkiwa na mke wako Reverend. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you very much. Nataka kujua kama kuna women rep mwingine yuko hapa katika kikao wa Nairobi. Wa Nairobi. Kwa sababu hakuna, ningetaka kutambua viongozi wagombea viti wa Kasarani kwa dakika moja moja tu, nikimwanza tangulia.